Mchezo wa viwango kweli kweli. Salama Ngale, tayari mpaka sasa Simba Sports ana ushindi wa goli moja hilo. Atakuwa anakabiliwa na mchezo sasa ambao atacheza ugenini Soweto Joburg kule Afrika Kusini dhidi ya hawa hawa Orlando Pirates. Ushindi ambao umeupata wa goli moja, we kama mchambuzi wa masuala ya kabumbu, tactically unakupa picha gani way forward kuelekea kwenye mchezo unaofuata ambao atakuwa ugenini?
Bado safari ni ngumu, lakini amekuwa na mwanzo mzuri kwa sababu tayari anamtaja goli moja, na uzuri barani Afrika tunalitegemea pia goli la ugenini ama goli la nyumba, goli la ugenini linatumika zaidi. Kwa hiyo option pekee ambayo Simba yuko nayo, kwanza kama anaweza dakika 90 ambazo zinafuata aufunge mchezo bila kuruhusu goli, apite kwa geti goli moja. Ikishindikana anatakiwa kuanza yeye kupata goli ili kuwatengenezea mlima mgumu zaidi ORLANDO Pirates kule kwao. Kwa hiyo ni mechi fulani hivi ambayo inakwenda kuwa ngumu kimbinu pia. Na kwa haraka haraka kama Simba wanapata nafasi ya kwenda kurejea huu mchezo, wakaangalia hii mechi kuanzia dakika 75 au dakika 70 na kuendelea, kuna kitu ambacho Orlando ametuonyesha.
Chochote hicho ndo ambacho pengine watakutana nacho ugenini au zaidi ya hapo.
Yes, kwamba hiyo ndio taswira halisi ya Orlando Pirates inakwenda kufanyika katika mechi ya marudiano. Kile ambacho kinaonekana kuanzia dakika 70, 75 mpaka mechi inamalizika, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana kufunguka, lakini pia wanatengeneza mianya mingi sana. Kwa hiyo mwalimu wa Simba tayari amepata at least robo ya kile ambacho kinakwenda kutokea. Maana yake kwanza ni timu ambayo yenyewe pia inatembea, inacheza, kwa maana unaweza kupishana. Na hiyo mechi itakuwa ni must win kwake yeye, kwa maana Orlando akiwa yuko nyumbani. Kwa hiyo Simba anayo option tayari ya kuanza kujiandaa kwamba anaingia katika hii mechi kwa second kuona kile ambacho kimeonekana. Lakini mwanzo mzuri na wamelipa deni la mashabiki wao kwa sababu hawajapoteza mchezo, tayari wana goli moja, goli ambalo linafufua matumaini ya Simba kupata kile ambacho anastahili. Tulikuwa tunazungumza vingi sana kabla ya mchezo. Kina Hoto wamekuwa na wakati mzuri, kina Kwame Peprah wamekuwa na mchezo mzuri, Dlamini na wakati mzuri, lakini leo tumeshindwa kuona quality yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kila mwamba ngoma au mwamba ngozi anavutia kwake.
Kwake.
Kwa hiyo tukaone na wao kwa watafanya, lakini Simba ameshapata theluthi ya kile ambacho atakwenda kukutana nacho katika mechi inayofuata.
Mtu yoyote au pengine shabiki au mfuatiliaji wa kabumbu anaweza kusema kwamba Simba Sports ametanguliza hatua moja kwenye nusu fainali au bado sana mapema sana kusema hivyo?
Yes, kwa sababu ana goli moja tayari. Ana goli moja linaweza kumpa kiburi Simba akaingia kwa kujilinda zaidi, akawa na hiyo compactness kama ambao wametuonyesha hapa, akawa na wakati mzuri kuliko kusema kwamba ana safari ngumu kwa sababu hiyo mechi pia hajacheza. Kumbuka mpira unadunda. Kwa sikuweza kana mpira kwa wadundia pia Orlando akiwa nyumbani
Yes, na
Naona unatabasamu kweli Aidan.
kwao.
wanasema bora kitu kuliko kukosa kitu. Yani something is better than nothing.
Kukosa kabisa.
Na of course iko nadharia kwamba ili ufuzu kwenda hatua inayofuatia lazima ufunge goli nyingi nyumbani, sio? Lakini mwisho wa siku unachohitaji ni matokeo ambayo Simba wameyapata. So Simba tayari wako nacho kile ambacho wanakihitaji ambacho pengine kinawasogeza karibu na kule ambako wao wanaota kufika, kwa maana nusu finali.
Kuna kitu amekizungumzia hapa Salama, naona wewe space kukuuliza. Simba ana nafasi ya kushinda au ipo opportunity ya kushinda ugenini dhidi ya Orlando Pirates kwa namna ulivyomuona performance yake?
Of course, nafasi ipo.
Kwa nini? How?
Nafasi ipo kwa sababu hii ni hatua ambayo tulizungumza hata before, ni hatua ambayo ni very tactical, yani ni hatua ambayo ni ya mbinu zaidi. Sometimes unaweza ukawa hauna quality kubwa sana, lakini mwisho wa siku mbinu bora za mwalimu zikaenda kukupa kile ambacho unakihitaji. Mechi ya Afrika Kusini ni mechi ngumu of course, lakini mwisho wa siku mbinu za mwalimu kwenye hii hatua huwa zina nafasi kubwa sana katika kuamua kile ambacho mnakihitaji. So far Simba wako nacho kwa maana ya matokeo kwenye mechi ya kwanza, na kitu kizuri kwamba hawaja concede goli nyumbani. Kwa hiyo mechi ya pili kazi kubwa ni kwenda kulinda hiki ambacho wako nacho na kuhakikisha wa concede goli nyingine nyingi wakiwa away. So kwangu fursa bado iko.
Tumalize na hizi mbili za mwisho kwa wachambuzi wangu wote, mtajibu moja moja. Nianze na Salama Ngale. Nani anatakiwa kusifiwa kwa kutapisha Benjamin Mkapa 60,000 yote leo?
Ni timu ya Simba kwa ujumla.
Timu ya Simba kwa ujumla.
Yes.
Aidan, tumalize na hii. Pumzi ya moto imevutwa na Orlando.
Of course pumzi imevutwa kwa sababu Orlando kaacha alama 3 kwa Mkapa. So pumzi ilikuwepo, ingawa pengine matarajio ya watu wengi ilikuwa ni kuona labda Orlando anafungwa goli nyingi, lakini mwisho wa siku hii ni hatua ya kushinda. Yaani umeshinda goli moja, yani ili goli moja litakuwa na faida kubwa sana depending na nini ambacho unakwenda kudeliver kule away. So pumzi ya moto imevutwa, ingawa haijavutwa Kwa kiwango kile ambacho pengine walitarajia, yes, ila pumzi imevutwa.
Wengi walitarajia. Haya bana, na kwa kutapisha mashabiki 60,000 Benjamin Mkapa, nani anatakiwa kupongezwa zaidi?
Of course ni timu nzima ya Simba ikiongozwa na meneja wa mawasiliano Ahmed Ally. Sote tunafahamu of course kazi ambayo ameifanya na impact ambayo ameileta kwenye klabu ya Simba, hasa hasa kwenye namna ambavyo amefanikiwa kuweza kuirudisha timu kwa watu. Sasa hivi kila shabiki wa Simba huko mtaani anaifeel Simba ni ya kwake. So kwangu ni timu nzima kwa maana ya management nzima ya Simba ikiongozwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ndugu yetu Bwana Ahmed Ally.
Au sio?
Yeah.
Haya, watu wanakusubiri urudishe ubuyu nyumbani. Ni Aidan huyo.